Wananchi jijini Dodoma wametakiwa kuondoa hofu juu ya ugonjwa wa homa ya Mgunda uliogundulika kuwepo nchini katika mikoa ya Lindi, kwani ugonjwa huo unatibika. Tuungane na Labiameni Show kwa taarifa zaidi.
Hayo yamebainishwa na mtaalamu wa udhibiti ugonjwa kutoka Wizara ya Afya Daktari Vida Makundi wakati akizungumza katika kipindi cha Dodoma Live kinachorushwa na Dodoma FM. Daktari Makundi amesema wananchi hawapaswi kuwa na hofu yeyote juu ya ugonjwa huo, kwani serikali imeshabaini kuwa ni ugonjwa wa aina gani na ni kwa njia gani na dawa zinazotibu ugonjwa huo zinapatikana.
Wito wa serikali kupitia wizara ni kwamba wananchi wasiwe na hofu. Ugonjwa umeshabainika kwamba ni ugonjwa gani, ugonjwa unatibika. Serikali ina uwezo kabisa wa kutambua huu ugonjwa na dawa za kutibu ugonjwa huu zipo. Kinachohitajika ni kuzingatia zile njia za kujikinga ambazo nimezisema, alafu pia na kutoa taarifa mapema. Kwa pamoja, kwa kuzingatia hayo, ugonjwa huu tutaweza kuutokomeza.
Pamoja na hayo, Daktari Makundi ameitaka jamii kuchukua tahadhari ikiwa ni pamoja na kufika katika vituo vya kutolea huduma za afya kupata vipimo pindi mtu anapoona dalili zinazofanana na ugonjwa huo.
Sio lazima mtu asubiri hiyo ya kupata damu. Ukisikia tu dalili zile za homa, kuchoka, chefuchefu, kutapika ambazo ni ngumu kuweza kusema hii ni malaria au hii ni ugonjwa mwingine, ni vizuri, ndio maana tunakazania mtu aende kituo cha kutolea huduma apate vipimo. Vipimo ndivyo vitakavyosema. Ndio maana hata sisi wataalam tuna mfumo wa ufuatiliaji wa magonjwa ambapo tukiona magonjwa kama hayo tunachukua vipimo na vipimo hivi vinaenda kupimwa mara moja na kuweza kugundua ugonjwa, ili kama ni ugonjwa wowote ambao utakuwa unaambukiza, mgonjwa anakuwa anatengwa na kuweza kuzuia asipate, wengine wasipate.
Hivi karibuni serikali kupitia Wizara ya Afya nchini chini ya Waziri Ummy Mwalimu ilisema ugonjwa huo unasababisha watu kutokwa na damu puani na kuanguka mkoani Lindi na unasababishwa na bakteria aina ya Leptospira interrogans kutoka kwa wanyama. Rabiamini Show, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.